Habari za wakati huu tena mtazamaji wa SQF TV, karibu tena kwenye matangazo yetu ya jioni ya taarifa ya habari. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amesema kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa katika kusambaza, kuzalisha na kusafirisha umeme unaotokana na gesi asilia.
Sisi kama taifa tumepiga hatua kubwa, tumeweka uwekezaji mkubwa sana kwenye kuzalisha vyanzo vingi vya umeme. Kama mnakumbuka mwaka 2009 kuja mwaka 2012 tulianza kujenga bomba la gesi kutoa gesi Mtwara ili tuje tuwashe umeme wa gesi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasambazia Watanzania. Tunashukuru kwamba umekamilika sasa na mitambo kadhaa iko kwenye grid, imetusaidia sasa kuondoa upungufu uliokuwepo na kuwa na ziada. Hivi ninavyozungumza tuna ziada zaidi ya megawati 740. Kwenye historia ya nchi yetu hatujawahi kupata ziada kubwa kiasi hicho. Naamini kuwa hali hii itaendelea kuwepo baadaye kwa kuwa maendeleo yanaendelea kuwa makubwa na ongezeko linahitajika, basi bado tunahitaji tena kuongeza vyanzo vingi zaidi. Ndio maana utaona tunajenga miradi ya sola sasa hivi Kishapu, tunataka tuendeleze miradi yetu ya Ruhuji Rumakali, tujenge miradi mingine ya gesi ili tu tuwe na vyanzo vingi zaidi tuweze kukutana na mahitaji ambayo yanaendelea kukua kila siku. Sasa nitakupa mfano. Leo tunavyozungumza tuna nyumba zaidi ya 1500 zimeunganishwa kwenye gesi za kupikia kutoka kwenye natural gas. Na mwaka huu wa fedha tunaunganisha nyumba zingine 1000 kuziweka kwenye natural gas. Kwa maoni yangu mimi ni hatua tunapiga. Ingewezekana kabisa tukasema kwamba kwa siku moja imetokea kote iwe, lakini uwezo unatuzuia. Muhimu ni kwamba kuna hatua tunapiga na hatujalala, tunaendelea kulisukuma hilo jambo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametangaza kuwa wanafunzi 974,332 wamechaguliwa kujiunga na masomo kidato cha kwanza mwaka 2025.
Shule za sekondari za serikali walizopangiwa wanafunzi zipo katika makundi mawili: shule za bweni na shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu wa juu, yani special school, shule za amali za kihandisi, yani shule za ufundi, na shule za mabweni za taifa. Shule za bweni zimepangwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi katika makundi hayo ulifanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uchaguzi kama ifuatavyo. Moja, ni shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu. Nafasi katika shule za sekondari za wasichana. Tarejea, nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu wa juu zimegawanywa katika kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa na halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa.
Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa John Mnyika ametangaza kuwa chama hicho kimeanza rasmi mchakato wa uchaguzi wa viongozi katika ngazi ya kitaifa.
Nafasi zinazogombewa ni A. Chama, mwenyekiti wa taifa, gharama ya fomu milioni 1.5, makamu mwenyekiti bara 750,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 750,000, wajumbe nane wa kamati kuu, watatu wanaume, watatu wanawake kutoka Tanzania bara, angalau mmoja awe mtu anayeishi na ulemavu, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kutoka Zanzibar, gharama ya fomu shilingi 300,000. B. Baraza la Wazee Bazecha, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, Katibu mkuu Bazecha 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mweka hazina 150,000. Wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000. Wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. Che, Baraza la Wanawake BAWACHA, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu BAWACHA 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mratibu wa uenezi 150,000, mweka hazina 150,000. Wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000. Wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000.
Naibu Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bi Zainabu Katimba amewasisitiza wazazi juu ya umuhimu wa kuwarithisha watoto wao elimu ili waweze kujitegemea ama kutafuta maisha yao ya baadaye.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani wote tutakubaliana kwamba kama kuna urithi mkubwa ambao mzazi anaweza akamwachia mtoto, basi ni urithi wa elimu. Na wote tunakubaliana kwamba unaweza ukamwachia mtoto mali, lakini ukimnyima elimu anaweza akakosa maarifa na zile mali zote ulizomwachia zikapotea. Lakini mtoto unaweza usimwachie mali, ukamwachia elimu ikampa maarifa akaweza kutafuta mali. Kwa hakika uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya elimu katika miaka hii minne ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hakika ni urithi mkubwa sana kwa Wanarufiji, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.
Na kwa taarifa hiyo tunakamilisha mkusanyiko wa taarifa ambazo tumekuandalia kutoka hapa SQF TV. Nikukumbushe wewe mkazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo jirani kufika katika hospitali ya SDA Pasiansi kwa ajili ya kuwapeleka watoto wenye matatizo au shida ya mdomo wazi wakapate matibabu bure yanayotolewa na The Same Qualities Foundation. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pantaleo Lugwisha. Kwa heri kwa sasa.